Wa kuabudiwa wastahili. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe, isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana. Ah, chezeni walai, cheza cheza kabisa. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Isifiwe Bwana, haleluya. Ya wako zunguka, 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 eh. Wewe wangu weka, zunguka, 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 eh, eh. Naomba mgeni rasmi, naomba sisi madarasa hatuna, tunaomba tujengewe madarasa, lakini naomba unitafutie bima ya afya na mgongoni nasumbua sana, lakini naomba ta serikali na tazima unisaidie msaada wa bima ya serikali kwa kweli, na madarasa hatuna. Naomba na uniform za shule, kama naomba unisaidie uniform za shule niwe naendelea na kusoma. Nilisimama kwa ajili ya nguo za shule, nikasimama kwa ajili za nguo za shule, sina nguo za uniform. Naomba serikali unisaidie msaada.
Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani?
Naitwa Juma Pandalioni na kata tarafa ya Manyigana Sekondari.
Eh. Haya, unapenda kusoma?
Napenda sana kusoma.
Umesema huna uniform.
Sina uniform kwa kweli, nilisimama kwa ajili ya uniform sina. Kwa kweli
Haya, uniform utapata pea tatu.
na viatu
Haya Juma, umesema unataka bima ya afya. Haya, utapata. Unasikia? Mimi naitwa Juma, naitwa Leonard Mahenda, alimaarufu ananiita nani? Manguzo. Nani? Haya,
Manguzo. Asante.
nitakupa bima ya afya pamoja na uniform na viatu vitatu.
Nalichea.
Wheelchair nimekuletea leo.
Asante waike.
Haya, asante.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Kwetu maskani bomba la maji hatuna, tunakuwa tunahangaika bomba la maji hatuna.
Ndio. Ndio.
Serikali naomba tusaidie bomba la maji, kweli hatuna bomba la maji.
Sawa. Taifanyia kazi.
Karibuni sana na Mungu atusaidie.
Amina, amina. Haya, asanteni sana. Hivyo mkurugenzi, ninachotaka nikuambie, kuna mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Hayo masuala mengine nimeyachukua kama ulivyosema, lakini kwa sababu kuna mahitaji ya moja moja, mimi ninachotaka nikuahidi, Krismasi tarehe 26, si ndio sherehe ambayo mnafanya hivyo? Siku moja kabla, nitakuja, sitaki nitoe idadi, nitakuja na baskeli nyingi zaidi ya leo, na nitakuja na cherehani ngapi? 10, ambazo umeomba kwa ajili ya kina mama wa watoto walio na mahitaji maalum.
Tunamshukuru hata aliyetuletea zawadi hii.
Anaitwa QWIHAYA. Tunamshukuru sana, awe na moyo huo huo asaidie wengine. Tunamshukuru sana.
Kwa kweli neno la shukrani kwangu kwa Mheshimiwa Bulihaya Manguzo aliyejisikia kutupatia msaada huu. Kwa kweli tunasema Mungu ambariki zaidi. Mahali hapa alipotoa, Mungu amzidishie maradufu. Na moyo huu jamii iwe mfano, iige, kwa sababu watu wanaoishi na watoto walemavu wanapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo mtu unapokuwa na kidogo, ukimsaidia yule mtu mwenye watoto walemavu, kwa kweli utafanyika faraja katika jamii, na hiyo inahamasisha upendo kwa jamii.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mneki Manguzo kwa msaada aliotupatia baskeli za watoto, kwani baskeli hizo zitaturahisishia sisi wazazi na walezi kutupelekea watoto wetu shuleni kwa mazingira waliokuwa nayo. Kwa kweli nashukuru sana, nashukuru mara nyingi nyingi, kwa sababu mimi mwenyewe na tabu sana na mchukuu wangu, nabeba kupeleka shule kwa mgongo na kumrudisha kwa mgongo, na hata wengine wenzangu wanaishi na watoto kama hawa, naomba kwa kupitia Manguzo, tunamshukuru kwa ujumla.
Kwa majina ninaitwa Eva Samara, ni mkurugenzi wa Inuka Angaza Organization. Hii ni taasisi ambayo inawawezesha watoto wenye changamoto mbalimbali, watoto wenye mazingira magumu na watoto wenye ulemavu na watoto walioko vituoni kama kituo hiki ambapo tupo kinaitwa Watoto wa Africa Orphanage. Lakini pia leo tumekuwa na watoto kutoka vituo mbalimbali, kituo kinaitwa Christ Hope pamoja na kituo kinaitwa Upendo Daima. Na hivi ni vituo vyote ambavyo vinakuwa na mahitaji mbalimbali, na sisi kama Inuka Angaza Organization tunapiga kelele kwa ajili ya watoto hawa ili waweze kupata msaada. Na kwa watoto walemavu ambao leo tumeona wakipata baiskeli za kutembelea, ni watoto ambao wanapata changamoto kubwa, watoto ambao wanashindwa kwenda shule kupata elimu yao kwa sababu tu ya changamoto ya kutembea. Na sisi kama Inuka Angaza tunamshukuru sana Mheshimiwa Manguzo kwa kujitoa yeye na timu yake kutoa wheelchair 30 kwa ajili ya watoto hawa. Lakini bado tunahitaji wheelchair nyingi zaidi kwa sababu watoto hawa wapo wengi zaidi. Vituo vyote ambavyo vimekuja leo hapa vina watoto zaidi ya 300. Tuna watoto zaidi ya 300 na wapo wa kike na wapo watoto wa kiume. Tuna watoto kuanzia miaka 2 na kuendelea mbele. Watoto wapo wanaosoma primary, yani shule za msingi, lakini kuna watoto wa sekondari na kuna watoto wamefika chuo.
Kukutana na watoto wenye mahitaji maalum zaidi ya watoto 200 sio jambo dogo. Amekula nao chakula na wazazi wao, lakini kwetu sisi kama halmashauri ni faraja kubwa sana, sababu tukio hili limefanyika ndani ya halmashauri ya manispaa Ilemela, kwa maana hapa Buswelu. Natumia fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana, lakini tunadumisha mahusiano makubwa sana kati ya Chama cha Mapinduzi na serikali. Leo hii amewakilisha Chama cha Mapinduzi, sio kuja kula tu chakula, ametoa baiskeli zaidi ya 30 kwa watoto wenye mahitaji. Baiskeli hizi ukizipigia hesabu sio chini ya milioni 15 ambazo ameweza kununua baiskeli hizi na kuwakabidhi watoto hawa. Mnaweza mkaona ni moyo wa kuguswa sana.
Kwa majina naitwa Leonard Mahenda QWIHAYA alimaarufu Manguzo. Kama mnavyojua mimi ni mkazi wa Mwanza, hususani Ilemela, na pia ni mkurugenzi wa kampuni ya QWIHAYA ambayo inajishughulisha na biashara nyingi. Tunafanya biashara nyingi. Na leo tumekuja kwenye kituo hiki cha watoto wa Afrika. Kwanza tumekuja kusherehekea ufufuko wa Yesu Kristo. Hivyo tumekuja kula chakula pamoja na watoto wenye uhitaji maalum, lakini tumewaletea na baskeli za mwendo kama mlivyoshuhudia hapa. Uhitaji wao kwa mwaka ni zaidi ya baskeli 100, lakini sisi tumewapa baskeli 30. Hivyo ni mila na desturi ya kwetu sisi kutoa misaada. Kampuni yetu ina bajeti ya kila mwaka kutoa misaada sehemu mbalimbali.
Ndio maana ukituona kwenye matukio ya ajali, mafuriko, vimbunga au si kama kuna milipuko ya magonjwa, utatukuta tunatoa. Kwa hiyo kutoa kwetu sisi tunaamini tunatoa, kutoa ni sadaka. Lakini katika kituo hiki kuna wahitaji wengi sana watoto, na hata viti tulivyovileta na nyinyi mmeshuhudia kuwa havikuweza kuwatosheleza watoto waliopo. Kituo hiki kina watoto zaidi ya watoto 500, na asilimia kubwa wote wana uhitaji wa viti, kwani ni watoto wenye mahitaji maalum. Nafikiri mmewaona. Hivyo mimi kama kiongozi wa kampuni ya QWIHAYA na pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa na vile vile ni mfanyabiashara, ninapenda kuwahimiza au kuwasihi na kuwaomba wafanyabiashara wenzangu tuweze kukitembelea kituo hiki, maana bado kina uhitaji. Viongozi wa chama, viongozi wa serikali wakitembelee kituo hiki, bado kuna uhitaji. Ukikuta kwa mfano kama kituo hiki mkurugenzi wake sasa hivi ni mgonjwa, ina maana hakina uangalizi maalum na watoto wapo. Hivyo ninawaomba wananchi wajitokeze kuleta chakula hawa watoto kwa mahitaji ya kila siku. Nimeambiwa ni zaidi ya kilo 100 wanakula. Sasa ukipiga mahesabu unakuta watu kesho hawajui kesho yao ni ipi. Tusifurahie sisi tunapokula na familia zetu na watoto tukajisahau, kumbe huku mitaani, huku kwenye vituo vya kulelea kuna watu hawajui mlo wa kesho utakuwa ni nini. Hivyo ndugu zangu, nawatia shime, tujitokeze. Wewe usijione una kidogo, hicho kidogo ulichonacho kilete kwa hapa, ukikileta ni kikubwa.